Ni siku nyingine nzuri kabisa. I hope that uko poa. Kwa upande wangu mimi niko okay kabisa. Jina langu naitwa Neizia Morris kutoka hapa Swahili Media. Bwana, leo nimekuletea listi ya majembe mapya kabisa yanayotarajiwa kushushwa ndani ya klabu ya Msimbazi. Lakini nikuombe tu mara baada ya kutazama video hii usisahau kushare, kulike na kuacha comment yako hapo chini kuhusiana na majembe ambayo so nakwenda kukutajia listi nzima. Twende sawa. Vuta ni kuvute ya usajili imefanya klabu ya Yanga kuendelea na mchakato wao wa usajili haraka haraka, ikiwa watani zao wa jadi mpaka sasa wakiwa hawajatangaza kumsajili mchezaji yoyote, licha ya kusemekana kuna baadhi ya wachezaji tayari wamemwaga wino ndani ya Msimbazi. Sasa siku ya jana, msemaji wa klabu ya Simba Bwana Haji Manara aliibuka na kusema sio kila mchezaji anayevaa njumu ana hadhi ya kucheza katika klabu ya Simba. Haji alitamba na kudai kuwa siku akiita press conference na waandishi wa habari, basi jua Simba imefanya usajili kweli kweli, si wa kitoto. Sasa inasemekana hawa ni baadhi ya wachezaji wanaohitajika ndani ya klabu ya Simba katika kuelekea msimu ujao wa TPL na klabu bingwa Afrika. Wa kwanza ni Bangala Litombo. Beki huyu mzaliwa wa Kongo anayekipiga katika klabu ya AS Vita, amezaliwa Aprili 14 mwaka 1994, ana umri wa miaka 25 mpaka sasa. Litombo amekuwa beki kisiki na muhimili muhimu sana katika eneo la ulinzi ndani ya klabu ya AS Vita na ameisaidia timu yake hiyo ya AS Vita kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika katika msimu wa 2017 2018. Sasa endapo Simba ikafanikiwa kuinasa saini ya mchezaji huyu, ni dhahiri Simba itapata mchezaji makini na mzoefu katika eneo la ulinzi. Wa pili ni Walter Bwalya. Amekuwa akihusishwa sana kujiunga na Simba kwa kipindi kirefu. Mshambuliaji huyo wa Zambia anayekipiga katika klabu ya Nkana FC ameisaidia Nkana katika michezo ya kombe la shirikisho pamoja na michezo ya ligi kuu Zambia. Kwa mara nyingine tena anahusishwa tena kujiunga na mabingwa hao wa TPL wana Msimbazi. Watatu ni Francis Kahata. Kiungo huyu mzaliwa wa Kenya amekuwa na kiwango kizuri katika klabu yake ya Gor Mahia. Sasa inaelezwa Simba walipomsajili Kagere walimuhitaji Kahata pia, lakini Gor Mahia haikuwa tayari kuwatoa wachezaji wake wote wawili. Siku chache zilizopita inasemekana Kahata kamalizana na klabu ya Simba na tayari kasaini mkataba wa miaka 3 na mabingwa hao wa TPL. Inategemewa Kahata kutangazwa baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON inayoanza Juni 21 huko nchini Misri. Wanne ni Musa Mohamed Mayeko. Beki huyu mzaliwa wa Kenya anayekipiga katika klabu ya Nkana amehusishwa pia kujiunga na klabu ya Simba. Mayeko ambaye amekuwa beki kisiki katika timu ya taifa ya Kenya pamoja na klabu ya Nkana anatajwa pia kuhitajika na mabingwa hao wa TPL. Watano ni Shabani Idi Chilunda. Mtanzania huyu alijizolea umaarufu mkubwa kutokana na umahiri wake wa kufumania nyavu alipokuwa na klabu ya Azam FC. Klabu ya Tenerife kutoka Spain ilimsajili Chilunda, ambapo mpaka sasa hakuna mazungumzo yoyote baina ya Chilunda na klabu yake hiyo. Licha ya Chilunda kumaliza mkataba wake na klabu hiyo ya Spain, sasa inaelezwa klabu ya Simba imewania saini ya mshambuliaji huyo makini kabisa. Wa sita ni Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajib baada ya kumaliza mkataba na klabu ya Yanga hakutaka kuongeza mkataba wowote na mabingwa hao wa kihistoria kutoka Jangwani, ambapo ilielezwa huenda Ajib akarejea Msimbazi. Inaelezwa Ajib tayari kasaini mkataba wa awali na timu yake hiyo ya zamani. Wa saba ni Haron Shakava. Beki huyu mzaliwa wa Kenya anayekipiga kunako klabu ya Gor Mahia anahitajika katika klabu ya Simba katika kuelekea msimu ujao wa TPL pamoja na klabu bingwa Afrika. Simba ina uhitaji wa mabeki wa kati kutokana na ripoti ya kocha wao, kocha Patrick Aussems. Wa nane ni Lazarus Kambole. Mshambuliaji huyu mzaliwa wa Zambia anayekipiga katika klabu ya Zesco United, naye anatajwa kuhitajika na mabingwa hao wa TPL, ambapo inaelezwa Kambole na Simba wamekubaliana maslahi binafsi na huenda Kambole atatambulishwa mapema muda wowote kabla ya michuano ya Kagame kuanza. Wa tisa ni Beno Kakolanya.
Beno Kakolanya ni moja ya makipa wachache sana wenye viwango vya juu kabisa nchini Tanzania. Anatajwa kuhitajika na klabu ya Simba. Kakolanya ambaye kwa sasa yupo huru baada ya mkataba wake kumalizika, amewahi kuhusishwa pia kuelekea Azam FC. Wa 10 na wa mwisho ni Idris Ilunga. Mzaliwa huyu wa Kongo anayekipiga katika klabu ya Al Hilal ya Sudan. Anahusishwa pia kuhitajika na klabu ya Simba. Ilunga ameisaidia Al Hilal kufanya vizuri katika michuano ya shirikisho licha ya klabu hiyo kutolewa katika michuano hiyo. Okay bwana, hiyo ndio listi nzima ya wachezaji ambao wanatarajiwa kujiunga na Simba Sports Club katika msimu huu mpya wa TPL 2019-2020. Tutarajia makubwa kutoka kwa Simba Sports Club. Wewe mtazamaji wa Swahili Media na shabiki wa Simba na mdau wa soka kwa ujumla, unaionaje listi hiyo? Unahisi Simba watakuwa wamefanikiwa kwa kuwasajili wachezaji wote hao au wanakwenda kujaza wingi tu? Hem, tuambie, na mchezaji gani mwingine ambaye unaamini kama angesajiliwa Simba basi angefanya wonders za kutosha? Mimi naitwa Nizia Morris, asante sana kwa time yako. Usisahau kushare na kwa ndugu jamaa na marafiki na kulike pia, na kama bado hujasubscribe channel hii, subscribe ili usiwe unapitwa na mambo mengine pia. Asante kwa time yako.